Yukalu minha, ile nyama ya akika watu wanaweza kula wakati ikiwa imepikwa mathalan, watu wanaweza kukaa na wakala. Wayuhda, lakini pia ikiwa hautaki kuipika unaweza kuitoa kama hadia, kama zawadi, ikawa unawapa wale majirani wenzako kama zawadi. Wayutasaddaqu, lakini pia unaweza kuitoa kama sadaka. Baada ya kuchinja wale wanyama, basi unagawanya mafungu mafungu, kisha mafungu yale unaamua kwenda kuwagaia wale ambao wanastahiki kupewa. Kwa mfano, mnyama yule unaweza kumgawanya mafungu matatu. Fungu la kwanza ni wewe na familia yako. Usione ya kwamba eti nimechinja mnyama huyu kwa ajili ya hakika ya mwanangu, basi ikawa mimi sifai kula mnyama huyu. Kwanza jikumbuke wewe mwenyewe, chukua fungu moja wewe na familia yako. Baada dhalika, fungu la pili unakwenda kuwaangalia wale ndugu zako ambao hawajiwezi katika famili, unakwenda unawapa nyama kama ile. Lakini fungu la tatu ndo wanaingia majirani, wanaingia marafiki, unakwenda unawapa nyama kama ile, kama itakuwa unahitaji kuigawa ile nyama. Lakini kama itakuwa hutaki, unataka uipike, basi ipike nyama ile. Baada dhalika unawaita watu wanakuja kula nyama kama ile, na hii ni bora zaidi unapolifanya jambo kama hili. Ndio hapa anasema Ibn Uthaymin, yukalu minha, ile nyama ya hakika inaliwa, wayuhda, na hutolewa kama zawadi, wayutasaddaqu, na hutolewa kama sadaka, walaisa hunaka qadrun lazimun ittiba'uhu fi dhalik, na wala hakuna kiwango maalumu ambacho kimewekwa na sheria, kiwango kile kinatakiwa kifuatwe katika kumpa yule ambaye unampa nyama ile. Hakuna kiwango maalum. Sio mtu umempelekea nyama nusu, shekhe wangu mbuzi wawili shekhe, wanipa nyama nusu, mbuzi wawili shekhe. Hakuna kiwango maalum shekhe. Kile ambacho utapanga nampa jirani yangu mpe, na we shekhe ukipewa shukuru. Man la yashkuru kalila la yashkuru kathira, asiyeshukuru kile kichache hata ukampa mbuzi mzima atashukuru? Hawezi kushukuru. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasaili al-Uthaymin, kitabu nambari 25 ukurasa ni wa 206, utayapata maneno hayo.